Hali ya taharuki imetokea katika mtaa wa Maisaka B, halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara, baada ya mwili wa mwanamke mmoja asiyejulikana kukutwa ukining'inia pembezoni mwa mto huku akiwa hana nguo, na inadaiwa kuwa huenda alijinyonga, ingawa chanzo halisi cha kifo chake bado hakijabainika. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamezungumzia tukio hilo na kuliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini endapo mwanamke huyo alijitoa uhai wake ama kama aliuawa kisha kutupwa katika eneo hilo. Mara baada ya kupata taarifa, jeshi la polisi mkoani Manyara liliwasili eneo la tukio na kuchukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Aidha, hatua za awali za utambuzi zilifanyika, lakini hakuna aliyemtambua marehemu kama mkazi wa eneo hilo. Mimi ni Tumika Ndaba na hizi ni ripoti kutokea Babati mkoani Manyara.
Antonia Anatoli Lawi ni mwenyekiti wa UWT tawi la Maisaka B. Muda wa saa 10 kuna vijana walikuja kuoga mtoni. Walipokuja mtoni kuoga wakawa wamenikimbilia mpaka nyumbani. Mwenyekiti, kuna mama amejinyonga mtoni. Nikamwambia amejinyonga, amenyongwa? Akaniambia amejinyonga, yuko kwenye kamba, lakini tayari ameshafariki. Ikabidi mimi nimpitie mjumbe wa serikali, kampigia mwenyekiti wa mtaa, tukaita na watu na mtendaji wa mjini kati, tukaenda eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio, tulimkuta mama ambaye hatumjui. Kwa hiyo nilitoa pia taarifa kwa mabalozi, mabalozi wakaitana, kila mtu aje amtambue marehemu. Lakini si wa mtaa huu, inaonekana ni mgeni kwenye mtaa huu. Wananchi wa mtaa huu, wamama wenzangu, wa baba na vijana, msiogope kwa sababu polisi wamekuja, watafanya uchunguzi, kila kitu kitajulikana. Hayo ndio maoni yangu. Hapana, matukio kama hayo hayajawahi kutokea, ila kama mtu akibebwa na maji, unakuta ametupwa pembeni, pia tunaita polisi, wanakuja wanachukua huo mwili, wanaenda kufanyia uchunguzi, anazikwa. Wamekuja, watafanya uchunguzi, kila kitu kitajulikana. Mtu
Ya mto. Kumekuwa na matukio ya namna hii siku za karibuni au miaka iliyopita?
hapana. Hapana, matukio kama hayo hayajawahi kutokea, ila kama mtu akibebwa na maji.
Sikuweza kumtambua. Ila ndio maana nilikuwa nimefanya subira ili askari waje, ili pia na mimi niweze kujiridhisha kwamba au la ni nani. Lakini nilivyomwangalia hapo juu ya gari ya polisi sasa hivi sikuweza kumtambua. Nimemwangalia kiumakini sana, lakini sikuweza kumjua, kumtambua huyu ni nani. Ndio sababu kuu iliyonisubirisha mpaka saa hizi ili niweze kumtambua aidha ni nani, ndugu yangu au nani.
Naitwa Mwanaharusi Rashidi Omari. Kwa kweli kwa siku ya leo tumeona matokeo makubwa sana katika mji wetu wa Maisaka Darajani. Yaani matokeo ya leo yametutisha sana kwa sababu siku nyingi hajatokea. Zamani ilikuwa inatokea tokea, lakini kwa ajali ya maji, labda mtu katumbukia kwenye maji ambaye mafuriko. Lakini kwa hii ajali ya leo kwa kweli imetusikitisha sana kuona mwanamke mwenzetu kama hivyo amejiweka kamba, hatuelewi ni kamba ya kujinyonga mwenyewe au ni vipi, hatujui. Tumeona tu matokeo kama haya mida ya saa 10 watu wanapita, kumetokea hivi, kumetokea hivi, tukaenda tukashuhudia kweli mtu yuko kwenye maji, na mpaka ikafikia kutolewa na magari ya mapolisi kama hivi alisimama hapa, wakamchukua akatuonyesha, tukaona sura yake, lakini hatujamjua, wengine hatujamjua ni nani, ila tumemuona tu kwamba ni mwenzetu wa kike ndo aliofariki kwa ajali ya kutatanisha. Hatujui yuko mtoni kafa kwa kujinyonga kweli au nini, hatujui. Serikali naomba itusaidie kwa hali kama hii, yaani iwe na ulinzi wa kutosha, kwa sababu kwanza si wanawake tunaonelewa sana. Ukipita tu mtaani hata una kanini kidogo, basi utaonekana una hela au utaonelewa tu basi, ili mradi watu wakufanyaje, wakutoe roho yako. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa huku mafichoni tuliokuwepo, watuwekee maaskari sana, watulinde linde huku mabarabarani. Kwanza hatuna mabarabara huku, njia kama hivi vichochoroni, njia ya ovyo. Kwa hiyo mtu akija kujificha ficha huko kwenye mti mtoni, ni kwamba anakushika tu kwa dakika 2, we haupo. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie katika mji wetu huu kuwe na usalama zaidi.
Naitwa Tatu Abdalla, ni mkazi wa Maisaka B. Nilikuwa maeneo ya nyumbani kwangu, nikawa naona watu wanapita wanaelekea hivi. Mama mmoja ndo akaniambia, "Njoo twende." Kweli kushuka huko chini ndo nikakuta tukio kama hilo hapo. Vile kasimama, alafu kajinyonga na nguo.
Mimi nilisimama kwa mbali tu, sijamshuhudia kabisa kwa karibu, lakini nimemuona. Hali hasa kwamba watu yani wanasema kwamba Maisaka B kwamba ndo matukio yanatokea, si kweli. Yaani mtu anaweza kauawa sehemu nyingine akaletwa Maisaka B. Tunaonekana kama sisi huku mtaa wetu ni sehemu ya kwa vile ni maficho maficho, ndo watu wanafanya tukio lao mahali wanamleta. Kama kuna kipindi fulani kuna kaka naye aliuliwa, tukamkuta huko machinjioni, lakini hatumfahamu ni wa wapi.
Kwa hivyo mama anavyoonekana ni kwamba aliuliwa huku akaletwa huku.
Atakuwa aliuliwa mbali akaja akaletwa pale. Kwa sababu sio mkazi wa maeneo haya.
Matembele Mohamed Hussein yanafanya huko kwingine, wanakuja kutupia huko, ili kuonekana ni Maisaka huko. Unaona mambo mengi sana yanafanya, wanakuja kuleta huko.